Leo wanahangaika, ndoa hazina amani. Leo watu wanapigana kwenye nyumba zao kwa sababu hawajaruhusu kujifundisha neno la Kristo ili Kristo akuje akae ndani yao awape amani. Maana huyo peke yake ndio Bwana wa amani. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake ni wa 17. Wewe kama hauna Kristo ndani ya maisha yako hauna amani, hauna. Ndio naona leo Waislamu wako na ndoto ya kutaka kutawala dunia mzima, wako na hiyo ndoto na wameambiwa na mtume wao Muhammadi, lakini bila kumfahamu Yesu hawatawahi kutimiza hiyo ndoto yao. Soma andiko wale
Wakorintho wa kwanza 3 inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
16.
Na inasema,
3:17. Ama enda Wakorintho wa pili 3 mstari wake ni wa 17.
Biblia inasema 3:17, basi Bwana ndiye Roho,
Ndio hiyo. Inasema basi Bwana ndiye Roho. Bwana ambaye anazungumziwa pale sio Bwana mwingine. Huyo ni Simba wa Yuda, Bwana wa mabwana ambaye ndio Kristo. Maandiko yanatuambia Bwana ndiye Roho. Alafu
walakini alipo Roho wa Bwana,
walakini palipo Roho wa Bwana,
hapo ndipo penye uhuru.
hapo ndipo penye mahali ambapo pana Roho wa Kristo, hapo ndipo penye amani, ama hapo ndipo penye uhuru.
Uhuru.
Kwa hivyo leo wewe ukitaka amani ama freedom katika nyumba yako, hakikisha ya kwamba umemjua huyu Bwana wa amani na umejifundisha neno lake. Usipofanya hivyo itakuwa ni vita kila siku. Itakuwa pako utaona Mungu ni mbaya. Utaona Mungu ni mbaya. Sasa kwenye kizazi chetu watu wamekuwa wavivu wa kujifundisha Kristo, wamekuwa wavivu wa kujifundisha kweli ya Kristo na kumtambua yeye ni nani. Leo watu wako makanisani wanaimba tunampenda Yesu, tunaenda mbinguni, shangwe haleluya, shangwe haleluya. Wanaimba wanampenda Yesu, lakini hawataki neno lake. Lakini Kristo anasema hivi kwenye kitabu cha Luka 6 aya yake ya 46, alafu tupige hatua. Angalia ndugu yangu, mama yangu, kaka yangu, baba yangu, angalia, kama hautachukua nafasi ya kujifundisha kweli, hautachukua nafasi ya kununua Biblia anza kujifundisha, hautakuwa na amani. Hiyo nakwambia na mapema. Maana neno la Mungu ni upanga ambao unakata kuwili, unakata mambo maovu yaondoke, ili uhuru uingie katika familia yako na katika hiyo kanisa. Soma.
Inasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Hey. Yesu anasema sasa, mbona wengine wananiita Bwana Bwana,
walakini hawayatendi nisemayo?
walakini hawayatendi niyasemayo? Kwa hivyo wewe kama utakuwa unamuita Yesu Bwana Bwana, lazima pia kubali kuyatenda pia yale ambayo ameyasema. Penginevyo wewe utakuwa mnafiki, na Yesu siku ya mwisho atakapokuja utaenda wapi? Mathayo 7 mstari wake wa 21. Yesu kwanza aliona watu wa aina hiyo ambao wanamuita Bwana Bwana, lakini hawatendi yale ambayo anayasema. Akawaona ni wengi, lakini akasema mwisho wao utakuwa wapi? Soma.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Akasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, twende,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali yeye ambaye atayafanya mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni, huyo ndiye atakayeingia mbinguni. Soma.
Wengi wataniita siku ile Bwana Bwana, wengi wataniita siku ile Bwana Bwana.
Ati nini? Ni wachache, ni wachache.
Wengi, wengi.
Ati ni nani? Ni wengi.
Naam.
Ati watamuita nani? Bwana Bwana, si ndio? Watamuita nani?
Bwana Bwana,
Alafu
hatukufanya unabii kwa jina lako?
watasema tulifanya unabii kwa jina lako. Na hawa watu kumbuke, Ni wale ambao wametambua jina la Yesu, wamemtambua kama Bwana, wakafanya miujiza kwa jina la huyo Bwana. Lakini Yesu atawaambiaje? Soma.
Na kutoa pepo kwa jina lako.
Anasema pia tukatoa pepo kwa jina lako. Kwa hivyo hao sio wengine, wale watu ambao wanatumia jina la Bwana ni Wakristo. Hutasikia Muislamu akitaja jina la Bwana. Muislamu kama atatoa pepo, atatoa kwa Suratul Ikhlas ama atatumia Quran kutoa majini. Kama ni mpagani ataenda kutafuta waganga. Lakini wale ambao wanatoa pepo na kutoa unabii kwa jina la Bwana sio wengine, ni Wakristo. Na hao ndio Kristo anazungumzia hapo, akasema hao watu wataniambia siku ile, tulitoa pepo kwa jina lako na tukafanya unabii kwa jina lako. Twende.
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi mingi mingi.
Na kwa jina lako tukafanya miujiza miujiza
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia dhahiri,
siwajui ninyi kamwe, siwajui ninyi kamwe, siwajui ninyi kamwe.
ati nini? Ati nini? Lakini walikuwa wanatoa pepo kwa jina la nani?
La Yesu
Lakini Yesu atawaambia siwajui, siwajui.
ninyi, siwajui ninyi.
Lakini walikuwa wanatoa ama wanatoa unabii kwa jina la nani?
La Yesu.
Lakini Yesu atawaambia siku hiyo hawafanyaji?
Hawajui.
Ni nini kilisababisha Yesu awaambie hawajui? Maana walimpenda Yesu wakamkubali kama Mwokozi na Bwana wa maisha yao, lakini wakakataa kufata yale ambayo ameyasema, wakakataa kufata neno lake ambalo amewawekea waweze kufanya. Maana Yesu akiondoka duniani alisema hivi kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari wake ni wa 19, kuna kitu aliwaambia, na hiyo ndio kitu ambayo imepiga Wakristo wengi chenga leo makanisani. Leo hawataki kusikia hiyo, hawataki. Soma uone.
Inasema, basi nendeni
Hey, akasema basi enendeni ulimwenguni
mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkisha wafanya kuwa wanafunzi muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu,
Endelea.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Ati nini? Hey, kumbe baada ya wewe kumtambua Kristo lazima ujifundishe yote ambayo Kristo
Ameyaweka, ameagiza.
ambaye Lakini leo watu wanataka wamtambue Yesu makanisani, wamtambue kama mwokozi wao, lakini hawataki kujifundisha yale ambayo Kristo ameyaweka, hawataki kuchunguza ni gani. Sasa ukiwa wewe ni mtu wa aina hiyo, wewe sio mwanafunzi wa Kristo. Wanafunzi wa Kristo ni aina gani? Nisaidie Yohana 8 mstari wake ni wa 31.
Naam, inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi,
Hey, kuna Yesu alipokuwa duniani kuna Wayahudi waliomwamini wakamkubali Yesu, akazidi kuwaambia hivi, twende.
inasema hivi, ninyi mkikaa katika neno langu,
Hey, akawaambia nyinyi lazima mkae katika mkikaa katika.
neno langu, neno langu,
Kwa hivyo wanafunzi wa Kristo wanakaa katika, alafu nyinyi sasa ndio wanafunzi wangu wao.
katika neno la Kristo, mmekuwa wanafunzi wangu wa kweli kweli.
Sasa wewe jiulize, neno la Kristo ni gani na unakaa ndani yake ama unajiita tu wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Yesu ni Bwana, lakini haujui neno lake. Hao ndio Wakristo wa leo. Wanasema Yesu ni Bwana wa maisha yangu, lakini hawataki amri zake. Yesu ni Bwana, lakini hawataki kujifundisha neno lake, hawataki. Sasa Yesu anaendelea kusema kwa hiyo andiko, akasema wale ambao ni wanafunzi wangu wanakaa katika neno langu. Lakini kile kitu ambacho kimejaa kwenye hizi makanisa za watu zetu za leo ni nini? Nisaidie Marko 6 mstari wake ni wa 7. Tupige hatua. Maana kile ambacho wanadamu wanakikula huko na kile ambacho wanapokea huko ndio matokeo ya ulimwengu wetu wa leo kuwa hivi. Unaona leo watu wamekaa don't care, wanavaa kama vile wanataka, wanakula kama vile wanataka, wanaongea kama vile wanataka, maana hawalishwi neno la Kristo la kweli. Maana kama ingekuwa ndani ya hizi makanisa wanajifundisha neno la Kristo kama lilivyo, Hakungekuwa na mtu ambaye anavaa kama vile anataka, anakula kama vile anataka, anaongea kama vile anataka.
Ni stima?
Tena
Kate ama kosa.
Acha tu tuta.
hiyo kuweka nini.